Kinachoendelea kwa sasa kwenye movie ya Harmonize pamoja na Kajala, upande wa Paula ni kama hajapendezwa na kurudiana kwa wazazi wake, yani mama yake mzazi ambaye ni Kajala Frida pamoja na Harmonize. Inaonekana bado Paula moyoni mwake ana kinyongo na Harmonize. Sasa Paula alichokifanya kwa kudhihirisha kwamba hajapendezewa na kinachoendelea, ameamua kumunfollow mama yake ambaye ni Kajala Frida na kumfuta pale kwenye utambulisho ambapo alikuwa akitambulika kama mtoto wa P-Funk Majani pamoja na Kajala Frida kwenye Instagram page yake. Kwa hiyo amempunguza mama yake mzazi. Hii inaonyesha kwamba Paula hajaridhishwa kabisa na kurudiana kwa mama yake pamoja na Harmonize kutokana na yale yaliyotokea huko nyuma yaliyosababisha mpaka kuachana kwa mama yake pamoja na Harmonize. Kama unakumbuka, ni kwa sababu ya Harmonize kumhitaji kimapenzi, jambo ambalo kibinadamu linakuwa sio zuri. Una date na mama bado unamhitaji mtoto pia. Kwa hiyo kitendo cha mama yake kuweza kurudiana na Harmonize kwa upande wa Paula ni kama kimemuumiza fulani hivi kwa kinachoonekana, kwa sababu awali katika Instagram page yake alikuwa ameandika pale jina lake kwamba The Real Paula Kajala, halafu pale chini akawa ameandika Paula Po, toto wa Kajala Frida pamoja na P-Funk Majani, akawa amemwadi baba yake pale, ambapo huko nyuma pia hata baba yake alikuwaga hayupo, kwa sababu kama unafahamu Paula na baba yake si watu ambao zinaiva sana, kutokana na baba yake ambapo alikuwaga hataki Paula awe huyo ambaye tunamuona leo, mambo yake hayo ya kukaa uchi kwenye mitandao, mambo mengi sana, maisha ambayo baba yake alikuwa hayataki. Kwa hiyo akawa amemuongeza baba yake, na ndivyo ambavyo biography yake kwa Instagram ilikuwa ikisoma. Kwa sasa baada ya penzi kurejea sasa kwa Harmonize, amekwenda kutoa atumia vile vile at The Real Paula Kajala, halafu ukienda kumsearch mama yake amemunfollow kabisa. Huwezi kukuta Paula amemfollow Kajala Frida pale ambapo alikuwa ameandika a daughter of Kajala Frida and P-Funk Majani. Sasa hivi amebakiza a daughter of Majani peke yake. Kwa Kajala Frida amemtoa. It means kwamba anachukizwa na kile ambacho mama yake anaendelea nacho huko Zanzibar pamoja na Harmonize, kwa sababu pia naye yuko Zanzibar. Inaonekana labda yeye mama yake alimwambia tutende Zanzibar tukaenjoy. So mwisho wa siku anafika Zanzibar anakutana pamoja na Harmonize. Inaonekana ni kitu ambacho kwa upande wake labda imekuwa surprise, hajakipenda kwa kilichokuwa kikionekana upande wa Rayvanny pamoja na Paula. Paula ni kama alikuwa akimuelewa sana Rayvanny, na inadaiwa kwamba eti Rayvanny aligoma kuendelea kumlipia ada, ndio maana wakaachana. Kwa hiyo ukute naye alikuwa bado anampenda. Sasa hichi ambacho kimetokea, mama yake anarudi kwa Harmonize, ni dhahiri kwamba yeye na Rayvanny hawatorudiana tena, kwa sababu Rayvanny anaweza akamwambia kwamba hata kama tungerudiana, mtu ambaye alikuhitaji kimapenzi mama yako amerudiana naye, unaendelea kuwa karibu naye kama baba yako wa kambo, mimi vipi tena hata kama nikisema nikurudie haitowezekana. Kwa hiyo hichi kitendo cha mama yake kurudi kwa Harmonize moja kwa moja inaonekana hata Paula hajakifurahia, yani hajafurahishwa nacho, kwa sababu kwa nini akamuondoe mama yake kwenye utambulisho wake pale Instagram? Na siku zote alikuwa anafahamika na ameandika kabisa pale kwamba yeye ni binti wa Kajala Frida pamoja na P-Funk Majani, lakini sasa hivi kabakiza kwamba ni binti wa P-Funk Majani peke yake na kaamua kumunfollow mama yake. Yani it means kwamba hataki hata kuona posti ambazo mama yake atakuwa anaziposti hivi, mambo ambavyo yanazidi kupamba moto, yanazidi kuwa mazito. Kwa hiyo kitendo cha Paula kumunfollow mama yake, wewe sijui kwa upande wako unakizungumziaje? Dada wa Taifa Mange Kimambi ameandika kwamba makubwa, Paula kamunfollow mama yake, kabakiza na daughter of Majani tu. Kumekucha, mtoto anajua kuwapanda wazazi wake kichwani huyu. Kwa hiyo anataka kumpangia mama yake maisha. Yeye mbona huwa hataki kupangiwa maisha na baba yake? Anamuonaga mbaya sana. Sasa hivi Majani ndio kawa mtamu. Yajayo yanafurahisha. Ngoja tutafute popcorn tuendelee kufuatilia hii Telemundo. Hicho ndicho ambacho amekiandika Mange Kimambi. Sasa ukweli ni kwamba ni kama vile Paula atakuwa ameumizwa, kwa sababu hata kuna kipindi baba yake ambaye ni P-Funk Majani alikuwa akimzuia haya mambo ambayo yanaendelea katika mitandao. Paula akajaga siku moja akalalamika na kuambia sijui nini, Kwamba mama yake amemtoa mbali, hataki kuingiliwa, kupangiwa maisha. Na P-Funk Majani akasema mi Paula yani anatafuta laana yangu. Paula mi yani simuhesabu kabisa. Baba yake alivuka mipaka akaongea maneno mazito ambayo baba yake alifikia hatua akaongea maneno mazito ambayo watu wakamsihi wakamwambia yule ni mtoto wako tu, usifikie hatua ya kuzungumza maneno kama haya kwa sababu ataendelea tu kuwa mtoto wako. Na zile kauli ambazo P-Funk alizitoa akasema Paula yani mi Paula sio mtoto wangu kabisa, na anavyoongea kwa hasira, haiwezekani watoto wangu wanakuwa wananyanyasika huku wanaambiwa wewe si mdogo wake na Paula. Kwa kipindi kile ambapo mambo yalikuwa mazito, zile video zake akikis hadharani na Rayvanny, zile za daddy sijui nini zile, hatimaye walipofikia ile hatua ya kuonyeshana viungo vya mwili na Harmonize, pia Majani alichukizwa, mambo yakawa mengi na ni vitu ambavyo havikumpendeza hata kidogo, mambo ya mapolisi ya nini. Akasema wakulaumiwa kwenye malezi ya Paula ni Kajala, kwa sababu Kajala amekuwa akimlea vibaya mtoto wake. Akasema analaana kabisa, mtoto gani huyo, mtoto asikii. Kwa hiyo hicho kipindi Paula akaamua kabisa kumuondoa baba yake kwenye maisha yake, akasema yeye hamtambui, mama yake ndo ametoka naye mbali, mama yake ndo amehangaika naye, mama yake ndo kila kitu sijui, yani anachukia sana, kwa sababu kuna siku aliulizwa ni kipindi gani ambacho uliwahi kuumia baada ya kumuona mama yako analia, akasema kipindi kile baba anasema mama ndiye ameniharibu, yani mama yangu ndo amekuwa chanzo cha mimi kuharibika. Kile kipindi mama yangu aliumia sana na alilia mno, hata mimi sikupenda kilichotokea. Paula akaanza kulalamika kipindi hicho. Kwa hiyo kama aliweza kumtoa baba yake ambapo alikuwa akimnyoosha kumweka kwenye mstari ulionyooka, sasa hivi mama yake kurudiana na Harmonize pia bado ameona haina haja ya kuendelea kumwacha, ameamua tena kumfuta, sababu ilikaa kipindi muda fulani ndo akaja kumrejesha baba yake baada ya yeye na Rayvanny penzi lao kunoga na mambo kuwa sawa. Nadhani waliombana msamaha na baba yake, akaamua kuwa na mposti na support baba yake. Kuna kipindi alitoa album akashare kupitia Insta story yake. Kwa hiyo sasa hivi amebakiza tu kwamba yeye ni binti wa P-Funk Majani, amemuondoa Kajala kwenye utambulisho wake pale Instagram kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Inaonekana kurudi tu kwa Kajala kwa Harmonize hata mtoto wake hajapenda, kwa sababu nimeona hata comment nyingi sana kina Sophie hapa YouTube channel yetu BORAMEDIA, watu wengi sana wamekuwa wakicomment wanasema hapana Fatma, yani sio sawa, unajua mzazi, yani mtu ametaka kutembea na binti yako anarudije na unamkubalia? Watu wengi hawajapenda, yani watu wengi kiukweli hawajapendezwa na ambacho Kajala amekifanya. Baadhi wamependa, baadhi hawajapenda, wanasema mama asiyejielewa. Sasa kwa upande wako tupe maoni yako kwa hili la Paula kuchukizwa na kuweza kumunfollow mama yake na kuondoa kabisa, kumuondoa mama yake kwenye utambulisho wake pale Instagram baada ya mama yake kuweza kurejeana na Harmonize. Wewe kwa upande wako maoni yako ni yapi? Drop comment yako sehemu ya comment, alafu tutapita nayo. Lakini pia usiache kutufollow kupitia Instagram page yetu, tunatumia @BoraMediaTZ kwa habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziposti kupitia Instagram page yetu.
Manara.
Haji Manara, semaji la
Tuna semaji la Simba ambaye ni Ahmed Ally. Hili ni semaji la Masanja Family.
semaji la Masanja Family, Juma
Aka samahani.
Juma Lokole.
Lokole,
Mkiniambia semaji la Diamond sawa.
ankoli wake Paula.
Ankoli.
Mnataka mambo ya vigizagiza?
Anko vipi?
Hasa wewe kwani nini?
Na mpaka unajua ratiba za anko kurudi shule.
Hebu kwa nini anko umekataa kwanza?
Umekataa.
Kufanya nini?
Kwa nini unaikataa familia?
Unaikataa.
Sasa mimi nimekataa sana. Mimi nimesema mimi msemaji wa familia. Haya, usemaji wa familia. Wanaosemaga si familia ni wale watu wa ratiba za mazishi. Haya, lini nimetoa nilio?
Mbona umekuwa mkali?
Mbona hasira?
Sio hasira, mnataka kunichanganya.
Dida.
Nyie shida yenu story au mnataka nini? Mnataka usemaji?
Dida, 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 naomba muulize zile ratiba za Paula kurudi kutoka kwenye corona.
Uso umekushuka mjomba.
Samahani, sijasema.
Semaji kama semaji.
Semaji hilo.
Masanja Family.
Aka, nitoe kabisa.
Haya, leo una nini mbona ndugu yenu?
Na huyo
Msemaji wa Dr. Paula.
Dr. Paula.
Nani?
Daktari.
Daktari.
Anasomea
Amesomea wapi? Ha, we mbona unaturuka tena jamani?
Ha?
mimi huyo.
Si usema Paula anasomea udaktari wewe?
Jamani,
Ulisema Uturuki anasomea udaktari na mtoto wa nani?
tuwaambie watu wachote mihela wapate wajitakwimu.
Anasoma na mtoto wa nani? Na mtoto wa Haji Manara, unakumbuka?
Yaani watu wanasema uso umekushuka kama punda anachungulia kisimani.
Sasa kwa nini unawaruka hivi? Unamruka daktari kwa nini?
Mimi nimesema daktari.
Si umesema Paula daktari?
Hivi daktari unaujua mchezo mchezo eh?
Mama yangu we.
Hivi daktari wewe unaufahamu wewe?
Mbona Juma simtaki jamani, Juma.
Wewe daktari unaujua wewe?
Juma.
Nenda pale Muhimbili uone vijana wanavyohangaika wanaosomea udaktari.
Subhanallah.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa ina ila.